Endelea kuzunguka hapa katika gym ya Mafia Boxing. Meneja, mambo vipi?
Safi, niko fresh kabisa.
Uko poa kabisa? Unazungumza na Watanzania, jitambulishe.
Mi naitwa Mwakimage Junior, ni meneja wa Mafia Limited Junior.
Mwakimage? Wakati nazungumza na Salim akasema kuna mwanasaikolojia anaitwa Mwakimage Junior. Is you?
Of course ni mimi, vijana wangu hawa lazima tukae nao na wakati mwingine lazima u play part as a psychologist ili kuwatuliza wakati wanapokuwa na wako kwenye temper.
Ndio.
Unajua ma boxing hawa bwana wakitrain mishipa inapanda, damu zinakuwa zinachemka. Kwa hiyo kuna wakati lazima apatikane mtu wa kuwatuliza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hiyo wakati mwingine kuwatuliza na namshukuru Mungu tunaelewana sana.
Ndio. Nataka unipe siri kaneno kamoja tu cha busara ambacho uliwapa Richard Mtangi, Salim Mtango pamoja na Ibra Mafia.
Niliwaambia kesho yenu iko mabegani mwenu.
Ndio.
Kesho yenu iko ndani ya Mafia.
Ndio.
Mkiamua kufanya, mnajua mna uwezo wa kufanya.
Ndio. Ndio.
Lakini mkifeli, mtakuwa mmefeli wenyewe.
Ndio.
Lakini hamtakuwa mmefeli nyinyi wenyewe.
Ndio.
Nyuma yenu na nyie kuna familia zenu.
Sahihi.
Nyuma yenu kuna Wanatanga.
Ndio.
Nyuma yenu kuna Watanzania.
Kuna Watanzania.
Hayo ndio maneno ambayo nawaambia kila siku.
Umetisha kwanza kwa hiyo kauli, nimeipenda, lakini nataka nipate maarifa kutoka kwako ukiwa kama manager wa Salim Mtangi, Richard pamoja na Ibra kwa ujumla, Mafia Boxing. Nataka nipate
Mafia Promotion, Mafia Promotion, Mafia Boxing Promotion.
Mafia Boxing Promotion. Nataka nifahamu taratibu zenu za mazoezi, lakini pia taratibu zenu za kazi zikoje?
Well, kabla hatujaanza huko, mimi ni meneja msaidizi wa Mafia Limited Company.
Ndio.
Mafia Boxing Promotion ni kampuni tanzu ya Mafia Limited Company.
Ndio.
Na ndani ya Mafia Limited Company kuna kampuni nyingi ndani yake kama 12 hivi.
Ndio.
Na mojawapo ndio hiyo Mafia Boxing Promotion.
Ndio.
Nataka niweke hilo sawa kwanza watu wafahamu.
Ndio.
Nimezungumza kwa maana gani? Mabondia wengi wana managers, lakini mabondia wa Mafia wako under management.
Ndio.
Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Kwamba nyinyi mna cabinet kabisa.
Sisi tuna cabinet ndani yetu kwenye haya mabondia, sisi ambao tunaitwa managers tuko kama watu 6 hivi ndani ya hii kampuni.
Ndio.
Umeona? Ambao tunawasimamia. Tumewacategorize mabondia katika magrupu 3 mpaka 4.
Na grupu yao ni yapi hayo?
Kuna watu ambao wa session ya gym kabisa ambao ndani yake hatuna coaches, tuna managers, lakini tumetengeneza dawati la makocha pamoja na msimamizi wao mkuu ambao ni manager wa training session.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tuna madaktari ambao pia ndani wao kuna manager wa madaktari.
Bwana wewe.
Ndani yao kwenye madaktari kuna mapsychologist.
Ndio.
Kuna watu ambao wanafanya kazi ya kuwaangalia hawa wanalalaje, wanakula nini, wanafanya nini.
Ndio. Ndio.
Umeona, na wao pia wana grupu yao. Kwa hiyo tukisema Mafia Boxing Promotion mzee, sisi ndo Mafia Boxing Promotion.
I say hiyo cabinet utasema ni timu ya mpira kama Real Madrid hivi ama Barcelona.
Ni kwa sababu gani? Unajua sisi kabla tujaanza kuinvest kwenye boxing, chief mwenyewe alituambia tufanye research ya kutosha. Salim, kaa kimya. Kaa kimya.
Nidhamu ifate mkondo sasa.
Nidhamu ifuate mkondo. Tulifanya research ya kutosha sana na tukagundua madhaifu yako sehemu gani.
Ndio. Ndio.
Tuliziangalia promotions nyingine ambazo zinafanya boxing na zimamia, alafu tukaamua kupata elimu kutoka South Africa wenzetu wanafanya nini, Marekani wenzetu wanafanya nini, Uingereza wenzetu wanafanya nini.
Ndio. Na manager umezungumza maeneo matatu, umezungumza Afrika Kusini, umezungumza Uingereza, umezungumza Marekani. Kwa nini si nchi nyingine? Hizi ni nchi ambazo umezitaja mchezo wa ngumi unashamiri na inatoa mabondia wakubwa kweli kweli ulimwenguni.
Ukweli ni kwamba hizo nchi ambazo nimezitaja ndio nchi pekee ambazo kwenye mchezo huu wa boxing ndio nchi ambazo kiukweli ndio zinaongoza. Kwa mfano Marekani, umeona wana mabingwa wengi.
Ndio.
Ukienda Uingereza watu kama watu wa heavyweight ndio unamkuta Fury pale yuko, umeona.
Fury Tyson mwenyewe.
Ukienda South Africa, kwa Africa ndo kama Europe yetu South Africa.
Ndio.
Na ndio maana nimekwambia tajiri sisi alituambia tufanye research nchi hizo, na baadaye ndio maana tukaja na hii kitu inaitwa Mafia Promotion.
Ndio. Ndio.
On top of that, mabondia wetu wote, kwa mfano Ibrahim Mafia ametrain Marekani 6 months, ametrain Uingereza.
Ndio.
Salim pamoja na Richard wana train South Africa.
Ndio. Ndio.
Kwenye management yetu sisi tuna coach wa Kimarekani, tuna coach wa South Africa.
Ndio.
Kama mmeangalia fight ya juzi, ile mtu ambaye alikuwa amevaa cap blue, cap black, black cap, yule ni South Africa na alikuwa ametoka na hao vijana.
Unaona unavujisha siri sasa.
Yes, of course, ni South Africa na ni coach ambaye tumemkabidhi vijana.
Ndio.
Hapa Tanzania kuna mtu anaitwa Hamis Mwakinyo, top top coach kabisa wa boxing. Yeye ndio vijana ameanza nao kutoka grassroots, au umeona watoto wote hao wametoka kwenye gym yake na amewafundisha vijana wengi boxing.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo combination na hiyo kachumbari ambayo tumeimix ndio inatupa Mafia Boxing Promotion upande wa box.
Ndio. Sawa, nataka nifahamu kitu kimoja. Kuhakikisha branding ya management nzima imekamilika. Vipi kuhusiana na swala la kwa brand mabondia wenu?
Vijana wamerudi kutoka South Africa, na just in case you don't know, kwa mfano mtu kama Salim sasa hivi tangia tumesign naye tuna almost miezi 3 mpaka 4, na tulivyosign naye tu siku hiyo hiyo tukamsafirisha kumpeleka South Africa kwa sababu ya training.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Wamerudi, kwanza tumefanya media tour, tumewatengenezea account ya social media kwa sababu tunaamini biashara sasa hivi iko kwenye social media.
Ndio.
Na as I'm talking right now, nyie pia ni watu wa digital platform.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo we are depending on you guys ili kuwa boost wa vijana.
Ndio.
Na tumeanza kuwapangia sessions ili kupata followers na viewers, kuwa brand zaidi.
Ndio.
Mionekano yao tumeji upgrade. Sasa hivi hawa vijana wakitoka kulala wanaingia gym.
Ndio.
Na nadhani umepaona huku away from paparazzi.
Nimefika Ndio.
Yaani wakitoka hostel wameingia wamefanya mazoezi, wakishamaliza kufanya mazoezi they are going back kupumzika na ku refresh mind.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ukitembea vyumba vyao viko occupied, yani viko vizuri, yani wana game mle ndani, kwenye kila mtu mwenye chumba chake ana TV yake kubwa na nini.
Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo tumewatengenezea namna ambao wao wenyewe wanaweza wakarelax.
Ndio.
Lakini chengine pia katika hilo, hawa vijana unaoona wana train hutawaona wakiwa clubs, sijui wameenda sijui mitaani kuzunguka, marufuku.
Sehemu za starehe marufuku.
Na kitu ambacho kikubwa ambacho kinasababisha tunakaa nao ni nidhamu. Bro, wa vijana wana nidhamu sana. Na
Nimekusikia hapo kauli yako ukimwambia anyamaze na ametulia.
moja kati ya kitu ambacho tunakiangalia ni nidhamu.
Ndio.
Mafia, unaweza ukawa una talent, una Mungu amekupa kila kitu, lakini nidhamu yako ikiwa mbaya, no man, sisi na wewe tunakuwa hatuna mpango na wewe, kwa sababu tunaamini hii sisi tuna invest na hii ni biashara, na biashara yoyote inahitaji nidhamu.
Ndio. Ndio. Tunakuacha. Ndio. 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 Ndio.
Sasa kama katika zile rules tano za biashara, kama utakosa nidhamu ndani yake, basi maana yake wewe ufanye biashara, maana yake unaelekea ku lose.
Ndio. Na ipo siku ataharibia.
Na siku pia utatuharibia. Hiko ndo kitu ambacho tumekiimbukiza kwa hao vijana na Mafia Boxing Promotion kabisa.
Ukiwa kama assistant manager, nataka ni kuchallenge kitu kimoja, watazamaji ama mtazamaji kupitia Bongo Boxing aweze kunufaika. Nataka niwataje mabondia watatu: Ibra Mafia, Richard Mtangi, Salim Mtango. Hawa muda wote uko nao. Tuanzie na Ibra Mafia. Ibra Mafia ni mtu ambaye anapenda nini, hapendi nini?
Nitazungumza mambo ya watu alafu itakuwa shida.
No, maybe anapenda mpira, hapendi kusikiliza mziki, hivyo vitu kama hivyo yani.
Vijana tutakaa kwenye kona. Of course, Ibrahimu anapenda mziki. Ibrahimu ni mtu wa social media. Ibrahimu ni kama tungesema asingekuwa mtu wa boxing ingekuwa mtu wa social media, maana yake anapenda picha kuliko kitu chochote.
Usiniambie.
Ay. Na ndio maana kwanza ni mtu ambaye anapenda simu kali. Hata simu anayotumia mzee ni Flip 4 kali.
Ndio.
Yaani muda wote yuko kwenye social media.
Muda wote anajumulika.
Muda wote mzee anapenda picha kali na nini.
Ndio.
Kitu ambacho hapendi sasa siwezi nikakwambia. Tutapigana huko ndani. Tutapigana.
Wao ni picha.
Siwezi nikakwambia.
Niambie.
Kuna vitu vingine naweza nikasema, vingine siwezi kusema.
Nitajie kimoja ambacho hakitaleta ugomvi.
Ibrahim bwana ni mtu ambaye kwanza on top of that watu wote wa vijana wote wanaswali, yani watu wa Mungu sana. Lakini katika kitu ambacho Ibrahim anawashinda watu wote ni muda wa swala. Muda wa swala Ibrahim yuko very serious. Kuliko mtu yoyote hapa ndani.
Kama Bilal ibn Rabah.
Yani Salim hapo utagombana naye kishenzi kwenda kuswali.
Yaani lazima mshikane fimbo.
Mpaka amue mwenyewe, mpaka amue mwenyewe. Lakini Ibrahim mzee early in the morning yuko msikitini.
Ndio.
Yani mchana, yani katika hilo ana shida.
Ndio. Ndio.
Ibrahimu ukitaka utata wake umnyime kuendesha gari. Anapenda sana driving.
Anapenda sana driving. I see. Sawa, twende kwa Richard Mtangi. Yukoje? Anapenda nini, hapendelei nini?
Very humble. Very very humble.
Ndio.
Katika vijana wote hawa anaongoza kwa nidhamu ni yule Richard.
Na ni mpole?
Mpole sana.
Ndio.
Mpole sana, ni mpole sana. Na ni mtu ambaye anajua umri wake ukoje na ni mtu ambaye anajua anataka nini.
Ndio.
Kwa hiyo akivicombine hivyo vyote, anajua mwenyewe jinsi gani aishi na watu wa design yote.
Ndio.
Ukigombana na Richard wewe huwezi kuishi na mtu yoyote duniani. Kijana mmoja mpole sana. Lakini ni mtu mmoja ambaye ana panic kishenzi.
Lakini pole wana hasira.
Ana hasira za ghafla na nini, lakini unajua tuko hapa, shughuli yetu sisi ndio hiyo, kwa sababu tumeshajua tabia zao zikoje, una calm down, unajua jinsi gani ya kuongea nao, unafanya counseling ya kutosha.
Ndio. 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 Ndio.
Bana sikiliza, hivi vitu bana, hivi nyie ni wanaume mndani na nini, relax, achana na hivyo vitu, wasisiana na nini.
Wanaume hawasusiani.
Kesho asubuhi mzee, unaona they are training together.
Ndio.
Yaani kama dakika 5 wamepishana hapo, lakini ukiwakuta mzee wakiwa kwenye training, ukimkuta Salim kabisa ndio amepanda juu ya meza kabisa na trainer anakuambia I am the king of Chicago, you know, I am the king, I'm a Colorado, yuko juu ya meza.
Kama hakuna kitu kilichopita.
I love the fact kwamba vijana nini wanaweza katibuana, lakini ukiwakuta kwenye nini, piga push up, piga nini, yani wanakuimpress hata yeye, yani kama kwamba kumbe hawa vijana ni yeah, very friends.
Ndio. They are friends. Tumalize na Salim upande wake. Nini anapenda, nini hapendi?
Salim Star.
Star.
Salim Star.
Star ukimaanisha nini?
Salim Star.
Star.
Salim ndo bondia wa kwanza.
Subiri, subiri basi.
Hao vijana wanaona Tanga. Salim ndo bondia wa kwanza kwenda kupigana nje. Bro. Salim Star.
Yaani ndio kwanza kukwea pipa.
Ndio mtu wa kwanza kuya pipa.
Ndio kwanza kuwa na passport.
Salim Star. Long time my friend.
Ndio kwanza kujua lugha ya kigeni.
Salim Star.
Ila manager ana mambo mengi sana.
Salim Star. Salim Star. Yaani Salim Star. Yaani you can tell him nothing.
Ndio.
Kuhusu maisha sijui ya nini nini, you can tell him nothing. Yeye ni star Salim.
Ndio.
Long time way back kabla watu wengine hawajakuwa na majina.
Ni kitu gani ambacho Salim amewafundisha wenzake wakina Richard na Ibra?
Wote ukiona ukiuliza role model wao nani watakwambia ni Salim.
Manager, tumezungumza mengi ambayo yana manufaa ndani yake, lakini ukiwa kama mshauri wa hawa mabondia, nataka uniambie kitu kimoja. Unamshauri nini kijana wako Salim Mtango kuhusiana na swala la Hassan Mwakinyo? Ushawahi kumshauri aweze kuzungumza na mwenzake Hassan, kwa sababu wote wanatoka Tanga mjini Makorora pale. Pengine wanaweza siku wanaweza wakapata hata fight ya mkoa wa Tanga, lakini pia wanaweza siku wakakaa chini wakaweza wakaandaa hata fight ambayo inaenda kurudisha katika jamii ikawasaidia Wanatanga na Watanzania kwa ujumla.
Umetuona sisi Mafia jinsi tulivyo. Sisi hatuna shida na mtu yote. Na ndio maana
Rudia, ongea kwa sauti.
unatuona sisi Mafia jinsi tulivyo. Sisi hatuna shida na mtu yoyote.
Kwamba hamna kinyongo.
Hatuna shida na bondia yoyote. Na ndio maana PAF wale PAF walipokuja kwetu sisi wakatuambia wana fight, wakatutajia mtu ambaye anaenda main card wa hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi tulikubali kuweka mzigo.
Mngekuwa mna kinyongo mngechomoa.
Tusingechomoa. Umeona? Hatujawahi. Sisi kwetu ngumi ni biashara.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na ndio maana tuko hapa. Sisi muda wowote hata kesho.
Ndio.
I'm telling you Salim hata sasa hivi ukimwambia pigana na mtu bondia yoyote Tanzania anapigana naye sasa hivi.
Muda huu.
Muda huu. Kwa hiyo sisi jambo la kusema kwamba sijui tupatanishe, sijui tufanye nini, man, sisi hatuna shida na mtu yoyote.
Ndio. Na mtu yoyote. Kwa hiyo ni shida ya mtu kukunjua nafsi yake.
Ni mtu mwenyewe tu akunjue nafsi yake. Ni mwenyewe akunjue nini?
Ndio.
Nafsi yake.
Nafsi yake.
Na nataka nikwambie jambo jingine.
Ndio.
Hatujaweka program yetu wazi, lakini sisi tuna fight back to back.
Ndio.
Tuna fight back to back.
Back to back.
Main card ni Salim.
Ndani nje.
Tutakuwa na mabondia wa ndani, tutaanza nao, lakini at the end of the day tutakuja kufanya na mabondia kwa sababu kuna ule mkanda wa ubingwa ambao ulikuwa upiganiwe last week.
Ndio.
Lakini still kwa sababu bondia hakutokea, ule mkanda sisi tumeununua.
Hakutokea.
Of course.
Mmeununua.
Na hapa ya ndani
Bana, hii ni exclusive. Hii ni exclusive.
tutautumia kwa Salim.
Kwa hiyo tayari mshautia kabatini.
Man, sisi ndo Mafia Boxing Promotion.
Aisee, watoto wa Mexico.
Yeah. Yeah, just in case you don't know, sisi ndio Mafia Boxing Promotion. Wewe mwenyewe unaona mazingira ya Mafia.
Ndio. Nimeelewa. Sawa bana, cha mwisho zungumza na Watanzania, zungumza na mashabiki wa Mafia Boxing Promotion, lakini pia waeleze wawe na imani na mabondia wao, kwa sababu kwa haya ambayo nimeyaona, gym ya kisasa, eneo la kutulia la kisasa, lakini pia maandalizi makubwa kuelekea fights zinazokuja kwa mabondia wenu. Very superb, hongereni sana.
Mimi cha kwanza niwaambie Wanatanga, vijana watakuwa wanarudi Tanga Jumanne. Hiyo ni kwa Wanatanga.
Ndio.
Lakini kwa Watanzania wote sisi tunapenda kuambia kwamba sisi Mafia Promotion na Mafia Boxing Promotion kuanzia mwezi unaokuja tutatoa ratiba yetu ya fights mpaka Disemba.
Ndio. Ndio.
Na Watanzania wakae tayari, tutakuwa na back to back fights.
Kwamba hapo hachomoki mtu, yani miezi mitatu mizima yote. Ndio.
Na sisi tuko tayari, na tunapozungumza kila kitu mpaka budget tayari imeshapita na kila kitu kimeshapita. Kwa hiyo tunataka tujue tu, tunacheki tu ratiba za wenzetu zitakuwepo watu kama Azam, tujue ratiba yao itakuweje na wao, na sisi tuwape tarehe yetu. Lakini tu kwa Watanzania niwaambie kitu kimoja, sisi ndio Mafia Promotion, tunawapenda, na nataka niwatoe hofu, hatuna kinyongo na bondia yoyote ambaye mtu anahitaji kufanya fight na bondia wetu, we are ready.
Ndio. Ndio. Yoyote. Ndio. Ndio.
Sawa, wanatufahamu, namba zetu zipo, ukiingia kwenye account zetu tunapatikana, mabondia wetu wako tayari waweke mzigo, sisi tuta.
Ndio. Ndio.
Na jambo jingine ambalo ningependa kuwaambia na kuwahusia vijana wetu hawa ni kwamba mchezo wa boxing ni biashara.
Ndio. Sahihi.
Unapofanya biashara lazima kuna vitu vizingatie. Unapojaribu kufanya mchezo wa boxing, manake kwa mujibu wa sheria na taratibu kuna vitu vinaitwa, kuna kampuni lazima iweko pale.
Ndio.
Kuna watu ambao wanauza haki za matangazo lazima waweko pale.
Ndio. Ndio.
Sasa mwisho wa siku unapokwenda kinyume na umeshatoa taarifa kwamba mimi nitapigana let's say tarehe fulani, manake unakuwa unaleta a lot of disappointment.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hicho nadhani vijana wetu hao wanatakiwa wajirekebishe sana. Watu wanatumia nguvu zao, watu wanatumia mali zao, watu wanatumia uwezo wao kuandaa mapambano.
Ndio.
Unapo disappoint unakuwa huisogezi boxing mbele, ila unakuwa unairudisha, unaikandamiza.
Unaikandamiza.
Ya kwangu ni hayo tu.
Sawa. Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, nimenufaika na mengi kweli kweli kutoka hapa Mafia Boxing. Bana, kitu ambacho nataka ni shukuru uongozi mzima wa Mafia Boxing ni mazingira ambayo nimekutana nayo haya hapa, mapokezi ya kiume kweli kweli, lakini pia maandalizi ya mabondia hawa ambao wanapatikana Mafia Boxing wametulia, lakini pia tumemsikia meneja akizungumza machache, tumemsikia Salim Mtango akiwakilisha mabondia wenzake akina Richard pamoja na Ibra. Very superb. Wa Mungu awajalie safari njema. Wanarejea katika mkoa wa Tanga, mkoa wa nyumbani ambao wana mengi kweli kweli. Ametaja hapa meneja ratiba yao siku ya Jumanne kuanzia Pongwe pale kuna jambo. Hamtukaribisha hata kwenye dua she.
Karibuni, karibuni. Nyi nadhani kama mtakuwa mko tayari tutawapa utaratibu wa kufika na kushiriki na nyinyi siku hizi tatu hizi ambazo tutakuwa Tanga. Yeah.
Kwa tukaribie.
Karibuni sana.
Bana, nimepokea mwaliko hapa. Nitakuwa Tanga inshallah kama itawezekana, nitakuja pale. Napenda kwenda Tanga kwa sababu ni maeneo ya pwani. So unajua Mpemba natoka pwani, mimi na bahari bahari na mimi. Nikutakia wakati mwema, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Asha Kabuga nyuma ya kamera, mimi ni Dos Santos, Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nikutakia wakati mwema, tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.